Kupitia akaunti yake ya Instagram, Harmonize ameposti gari aina ya Range Rover, sawa, ambayo ilikuwa ina plate number iliyoandikwa Kajala 1 GP. Alafu baada ya kuposti gari hilo, chini akaandika ujumbe mrefu na mzito kwelikweli. Yote kwa yote ni kuomba msamaha na kutaka kurudiana na Kajala. Sasa chini aliandika ujumbe ufuatao: hata kama zingekuwa Kajala 1 mpaka 10 haziwezi kufuta maumivu niliyokusababishia wewe pamoja na familia. Haziwezi badili chochote tulichopitia na wala haiwezi kuwa sababu ya kunirudia. Ila hii moja inaeleza majuto ya yote niliyokufanyia. Ninachoomba kwako ni msamaha wa dhati wa moyo wako. Frida, wewe ni mtu wa Mungu sana. Unasali pia. Bila shaka unatambua hakuna mkamilifu. Hutokuja kuanza upya mama. You know me better. Come back. Usisahau mimi ni mtoto wa maskini mwenzio tu. Nina familia, wajomba, shangazi, wadogo na ndugu kibao maskini ambao nikifa leo ndio watakaonizika, ila nimeona wewe ndio unastahili hichi kidogo changu. Akaendelea Harmonize na kuandika kwamba natamani ujue kwamba nakupenda sana, narudia tena, nisamee na unipatie nafasi ya mwisho. I love you, take me back. Nakumbuka kuna siku ulishawahi niambia hii ni moja ya gari ya ndoto yako, please take it from me, I love you. Sawa, huo ni ujumbe alioandika Harmonize na kumwomba msamaha Kajala. Sasa nini maoni yako juu ya hili hapa Harmonize na Kajala kuendelea kukaa kimya kwa sababu jambo la bango alikaa kimya, je, na hii pia atakaa kimya? Nini maoni yako juu ya hili? Kwa sababu Harmonize ameonekana akiendelea kulia zaidi kuhusiana na hili jambo.